Majina naitwa Frederick Msaki Hilali. Kwa siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 11 2024 tulikuwa tumekuja hapa Mahakama Kuu kwenye kesi ambayo inawahusu wakulima wa bonde la Kilombero dhidi ya waziri wa kilimo na serikali. Na kwa siku ya leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji wa shauri hili ambalo kwa tarehe ya mwisho tarehe 17 mwezi wa 11 tulipangiwa kuja kusikilizwa. Na kwa leo tulivyokuja hapa mahakamani, kwa upande wa waleta maombi ambao unawakilishwa na mawakili watatu ikiwemo mimi pamoja na mawakili wengine wawili, Edison Kilatu pamoja na Friend Makole, huku upande wa jamhuri ukiwa na mawakili wapatao wawili. Shauri la leo limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini kwa bahati mbaya kumetokea ahirisho ambalo limetokana na kutokuwepo kwa jaji mmoja ambaye anaapia kwenye kesi nyingine mahakama ya East Africa. So kwa taarifa yetu tuliyopewa na mahakama leo, imebidi shauri iahirishwe mpaka tunayofuatia mbele, lakini kiuhalisia kesi yetu hii inahusiana na wale wakulima ambao walikuwa wanapinga yale marejeo ambayo yalifanywa na serikali kuhusiana na kubadilisha sheria ya sukari na kuwanyima ule ulindaji uliokuwa umelindwa na katiba. Kwa hiyo shauri hili limekuja hapa kwa ajili ya kuchallenge hizo amendment ambazo serikali ilifanya katika sheria ya sukari kwa mwaka huu, na mpaka tarehe leo tulikuwa tumekuja tumeshapangiwa kwa ajili ya kusikilizwa na tulikuwa tumesha faili submission zote pande mbili. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kusikilizwa tu pande zote mbili, kwao na kwetu, lakini kwa bahati mbaya kutokana na udhuru wa jaji mmoja, kwa sababu iko mbele ya majaji watatu, imebidi tuahirishiwe mpaka tarehe 29 mwezi huu ambapo tutakuja kusikilizwa sana kwa ajili ya oda pekee ya kusikilizwa.
Kwa majina naitwa George Mzigo Ndevu, ni kiongozi wa wale wakulima 24 wanaotoka katika bonde la miwa la Kilombero. Tulikuja leo katika mahakama hii kuweza kusikiliza kesi yetu ambayo ilipangwa kusikilizwa leo tarehe 14 na kesho tarehe 15, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kama kwa maelezo ya mwanasheria wetu, kesi imeahirishwa mpaka tarehe 29. Lakini kwa nini tunaonekanika kama ving'ang'anizi kwenye kesi hii? Jambo kubwa la kwanza, uagizaji huu wa sukari bado unatuletea shida sana sisi wakulima Kilombero. Malipo yetu hayapo kwa wakati, na sasa hivi bado tunaendelea kuona viongozi wa serikali hususan bodi ya sukari wanatoa matamko mabaya na ya kutisha ya kutuangamiza sisi wakulima. Kama juzi wametoa tamko jipya kwamba miwa yote ambayo inaungua kwa ajali ya moto basi isivunwe, iachwe ifie shambani. Kwa hiyo mpaka sasa tuna takribani hekari zaidi ya 800 au 900 kama sikosei, ambazo zimeungua na zimekufa huko mashambani. Tena miwa hiyo inalindwa na mapolisi, wameagizwa na viongozi wa bodi ya sukari Tanzania ikiongezwa na Profesa Dengezi. Yaani imekuwa ni shida kubwa sana hii jambo, na viongozi wetu waliokuwa nao wa AMCOS wanapokea sheria zote na mamlaka kutoka juu. Kwa hiyo wakipewa jambo basi wao ni moja kwa moja wanakwenda kulifanyia kazi. Hii imekuwa ni kilio kikubwa kwa Watanzania, na sasa bodi ya sukari kama vile imehamia Kilombero. Kila tamko, kila jambo yenyewe inakuja kuleta Kilombero. Kwa hiyo wakulima tuna hali mbaya ambayo haielezeki. Nadhani Watanzania wengi wamezoea kutuona kwa wingi wetu tunakuja hapa. Sasa hata hizo hela za kuchangishana 200 200 kuja huku tunashindwa kutokana na hali mbaya iliyokuwa huko. Kama tulivyolalamika mara ya kwanza kwa barua ile iliyoandikwa na bodi ya sukari kwamba tulikatwa 5800, lakini kikao cha juzi tena wameamuru ile 5800 irudi kwa wakulima. Tunashukuru hilo, lakini sio wao, tunajua ni nguvu ya wakulima ambao walalamika na sasa imefikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunaomba na tunaamini kwamba mahakama hii itakwenda kutoa haki, kupunguza mamlaka ambayo anakuwa nayo waziri wa kilimo na hao watu wa bodi ya sukari, ili walau zao wetu liweze kuwa na kipaumbele. Kwa hiyo tunaomba, tunaamini mahakama hii itatenda haki. Asanteni sana.
Naitwa Abdalla Kelemji, kati ya watu 24, wakulima 24 tuliofungua kesi ya madai kupinga mswada wa bunge wa uingizaji wa sukari. Leo tarehe 14 ndio tulipangiwa kesi yetu isikilizwe kwa siku mbili, 14 na tarehe 15, lakini kwa bahati mbaya kuna jaji mmoja yuko nje ya nchi, kwa hiyo imeshindikana kuendeleza kwa kesi na imepangwa sasa isikilizwe tarehe 29 mwezi wa 11. Malalamiko yetu wakulima Kwamba madai yetu tuliofungua kwamba uingizaji wa sukari utaathiri wakulima, na kweli athari zimeanza kuonekana. Wakulima mwezi uliopita tumekatwa kutoka tani 108,000 tumeuza kwa 93,000, imeshuka tofauti ya 15,000. Kwa hiyo athari zile tulizokuwa tunazisema kwamba sasa zimeanza kuonekana. Vile vile na miwa ya wakulima inaungua sasa hivi. Tamko la bodi ya sukari imesema ile miwa isivunwe, na kweli haivunwi mpaka sasa hivi zimefika kama alivyosema mwenzangu, karibuni eka 800 zimeshaungua na bado hazijakwenda, zimekufa, na dharura zitakuwa zinaendelea, kwa sababu dharura maana yake ni kitu cha bahati mbaya. Mwingine anachoma shamba lake, unamshinda moto, unaunguza eka nyingi. Hayo ndo maneno ya kwangu, asante.